Karibu kwenye sehemu yetu ya Longa Longa, na nilivyokuarifu awali, leo tuna sehemu mpya ndani ya Longa Longa ambayo tunaita Nipe Nikupe, na hii leo tunakupatia nambari ya simu ili uweze kushiriki kwenye Longa Longa, na tutakuwa tunakupatia swali ambalo utakuwa unajibu hapa kwa hapa na Munene Nyagah. Sasa yule ambaye atapata mengi zaidi ambayo ni sahihi, ukimshinda Munene na matano yawe ni sahihi, basi utapata zawadi. Zawadi ndio hii hapa. Sawa eh? Nitakuwa na kuarifu mengi zaidi baadaye, lakini nambari ya simu ndio hiyo. Kwanza hebu tuangazie yale maneno ambayo tumeyapeleka mitaani. Tuliuliza pambajio ni nini?
Pambajio unafikiria ni nini?
Pambajio ama pambajioni?
Pambajiwe.
Mimi ungeniuliza pambaja hapo, lakini pambajio
Pambajio sijui.
Sifikiri chochote.
Ni asubuhi.
Siwezi fikiria.
Hapo siwezi danganya kabisa.
Inaweza kuwa ni kama kitu ambayo ama shida fulani.
Kujitahidi.
Sijui.
Pambajio leo ni ile inakaribia asubuhi yani. Wakati kuna kucha hivi.
Hata sijui ni nini kweli.
Ni wakati ambao kiza unawadia.
Jioni.
Venye naelewa.
Niambie ni nini?
Sijui ni nini.
Pambajio. Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyagah, nani ataanza? Maanake kuna wengi ambao naona wanatoa maana lakini inafanana na kitu kingine.
Sasa kuna kwanza tuwaambie kuna pambajio na pembejeo. Pambajio ni sehemu maalum ima kwenye ofisi au nyumbani ambapo wageni wanapokuja ili uwaone au uzungumze nao, unaambia subiri pale, waiting area. Sehemu maalum ya kusubiri ili uhudumiwe.
Na pembejeo.
Pembejeo sasa ni vitu au vifaa maalum vya kilimo kama vile mbolea, mboga, tinga, jembe, shoka, rato, alimradi vitu vinavyohusishwa na kilimo.
tinga tinga, Na kumbuka,
lakini Munene, kuna hiyo waiting area na kuna reception. Reception kwa Kiswahili.
Unajua kama umewekwa mahali pa kungoja pia ni aina ya pambajio, ila tu ni mahali pa kuwalaki wageni. Kwa sababu na jina nikumbushe Lakini mapokezi kumbuka ni reception.
mapokezi.
Ukija pale kwenye pia ni, lakini ukija katika ofisi, ukishakuja hapo kwa mapokezi alafu unaambiwa unamtaka Mashirima, kaa pale. Kwa maana kwa Kiingereza wanaita holding area. Unaweza pia ukaja kwenye jukwaa kama mnazungumza na kuna orodha ya watu. Bakari ndiye anazungumza, lakini unaambiwa wewe si ndio unazungumza, kaa pale. Hapo pia ni pambajio kwa sababu kwa Kiingereza inaitwa holding area. Reception.
Ndio mapokezi. Haya. Sasa kuna vitu ambavyo vinatumika hususan wakati ambapo tunaingia katika mwaka mpya. Munene atasema ni mushaino mushaino. Fireworks.
Ndio.
Kuna fireworks na kuna baruti.
Ndio.
Ipi ni ipi?
Fireworks ni fataki. Sana sana utaziona watu 3 2 1 Happy New Year, twa twa twa. Lakini kumbuka kwenye Diwali kuna vijibaruti vidogo kwanza hao upasua vya kusherehekea, alafu kuna dynamite. Kama unaishi Rongai ama katika maeneo ambayo wanapasua majabali ili kutengeneza kokoto ya lami ama kukata mawe ya kujenga, hiyo dynamite
ndio baruti.
Ndio baruti. Lakini pia kuna explosives ambazo zinaitwa vilipuzi.
Na kuna hawa wadudu ambao wanasumbua watu katika kaunti za Wajir, Garissa, Isiolo na hii leo pia katika maeneo ya Samburu. Hawa wadudu
wanaitwa locust kwa Kiingereza. Kiswahili ni nzige.
Lakini kuna wadudu ambao wanafanana nao.
Ndio. Ambao pia ni wanaitwa grasshoppers ambao ni parare au panzi.
Na mtoto wa nzige Tunutu.
tunutu. Ndio.
Ama Kimatu.
au funutu. Au kimatu.
Ama matumatu.
Matumatu.
Lakini kumbuka matumatu pia na maana mbili. Kuna watu ambao wakitembea hawainui kisigino. Na mara nyingi wanaambua hao ndio watu hawawezi kukimbia. Watu wanatembea hivi.
Anakanyaga kwa wayo kabisa mpaka wayo unagusa chini. Hakuna sehemu ya vidole.
Huko ni kutembea matumatu.
Aha, haya.
Kinyume cha matumatu labda ni kunyata.
Kunyata.
Wakati unatembea.
Haya. Hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ambayo tunaanza nayo mwaka huu, nipe nikupe. Sasa nataka tu kukupatia masharti. Nambari ya simu utaiona hapo kwenye runinga yako. Sasa tutakuwa tunakupatia, tunataka Ambie ni maneno mangapi unayojua yanayoanza na wa. Na masharti haya, lisiwe neno la wingi.
Ndio. Kama kwa mfano walimu, sio wanafunzi,
Kesho usiseme walimu, usiseme wazazi, usiseme wanafunzi.
Wa Kenya.
Maneno yanayoanza na wa lakini yasiwe ya wingi.
Tumpe mfano mmoja labda.
Labda warsha.
Pige simu, pige simu.
Warsha.
Hapana.
Haya.
Apige simu.
Kama kuna mtu amepiga simu atapelekana hapa kwa hapa na Munene, na bora upate matano yaliyo sahihi na umshinde Munene kwa idadi ya maneno sahihi, basi tutakupatia zawadi yetu hapa.
Nataka mtu anishinde.
Haya. Maneno yanayoanza na wa.
Na hakuna cha kutumia maneno ya wingi.
Munene, umejitayarisha? Hakuna maneno ya wingi.
Huwezi kusema Wakikuyu, Wakisii, wa Uhabeshi.
Haya, hebu tuangalie kama kuna mtu ambaye ametupigia.
Nataka mtu anishinde.
Haya, hujambo, tuambie unaitwa nani na unatupigia kutoka wapi? Haya, Leonard. Sasa tutakupatia sekunde 60 upelekane hapa kwa hapa. Unasema neno moja, Munene anasema neno moja.
Ashatoroka.
Amekimbia.
Karibu aseme Wamasai.
Hebu tungoje tuone kama kuna mwingine ambaye atatupigia. Nambari ya simu iko hapo kwenye runinga yako. Maneno yanayoanza na wa na yasiwe ya wingi. Tutapelekana hapa kwa hapa na Munene Nyagah.
Yeah.
Ukipata matano yaliyo sahihi na umshinde Munene, tutakupatia zawadi.
Na watu wameshakimbia kwa Google.
Haya, yaonekana tunangojea tu simu ipigwe. Haya, hujambo, tuambie unaitwa nani na unatupigia kutoka wapi?
Mimi naitwa Geoffrey
Ehe.
na niko Nairobi.
Haya, utapelekana hapa kwa hapa na Munene. Anza katika sekunde 60, lakini upunguze sauti ya runinga yako ili tuweze kukusikia vizuri. Munene anze ama wewe ndio utaanza?
Ewe. Wanaingia uoga kwa nini?
Ah.
Inahitajika hiyo, nipe nikupe.
Itabidi lakini uwe na salio kwenye simu ukipiga simu. Haya, hebu tuangazie, kuna mwingine anapiga ama tu? Haya, zawadi iko hapa, tuangoja tu yule ambaye atatupigia simu na aweze kushiriki nipe nikupe hii leo.
Zawadi ndio ile.
Tuingie katika sehemu ya wimbo tukiwa tunangojea simu ziweze kuingia. Kumbuka ni maneno yanayoanza na wa na yasiwe ya wingi. Wimbo huu wa leo Mungu anakuona mwaka huu.
Yote uliyoyafanya.
Ukifanya maovu Mungu anakuona. Kuna neno analotumia anasema mluko.
Wewe una mke unalala kwa mruko.
Ehe, mluko ni nani?
Sana sana kule wanaita mabinti ambao ni makahaba miruko. Sasa ndio kwenye hiyo lahaja yao. Nalala kwa miruko. Sasa vipi tena?
Yaani mpango wa kando kwa ufupi.
Aha. Aha.
Naam.
Haya, hebu sasa tusikize yule ambaye amepiga simu. Hujambo, tuambie unaitwa nani, unatupigia kutoka wapi?
Sijambo, naitwa Ruth kutoka Nakuru.
Haya, Ruth, tupelekane na Munene, maneno yanayoanza na wa. Munene anza, sekunde 60.
Warsha.
Wali.
Wasiwasi.
Waridi.
Wakili.
Wayo.
Wewe.
Munene umekwama.
Kwisha.
Ruth endelea, Ruth endelea umshinde.
Endelea Lucy. Endelea.
Umepata manne, bado moja.
Wayo.
Wayo ashasema.
Waka.
Ruth.
Waziri.
Eh? Wakili Munene ashasema.
Waziri.
Waziri sahe?
Waziri, ehe.
Aya, wasili.
Msifikirie sana, sekunde zimeshaisha.
Sekunde zinaisha.
Wania.
Nani?
Wania.
Wania.
Ehe, wambio.
Ehe. Aha. Wambio?
Sekunde 60 zishaisha jamaa.
Aha. Zimeisha.
Wambio?
Haya, mi naona Ruth amepata manane sahihi.
Ampata 7. Yale mengine aligangama gangama 7.
Mwenyewe amepata
Munene amechemsha.
mwelekezi anasema Munene amepata 6 peke yake.
Nimepata. Nimepata matano.
Haya, Ruth, endelea tu kukaa kwenye simu, utaelezwa jinsi ambavyo utaweza kupata zawadi yetu ya hii leo ambayo ni hii hapa, ni kofia na ni fulana hii, ni fulana hii ya Citizen.
Ni fulana, ni fulana ndio.
Asante sana kwa kutazama Ruth, usikate simu ili uweze kupatiwa maelezo ya jinsi utapata zawadi yako. Tutakutana wiki ijayo, naomba tu muwe makini muweze pia kushiriki Nipe Nikupe wiki ijayo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, walimu wetu wa Kiswahili hapa Zuberi Bakari na Munene Nyagah, na kutakia usiku mwema.